We enyewe uchungu wa mwana aujuaye ni mzazi. Margaret Nduta case is more than what you know. Okay guys, eh? Watu wa nini, si mnajua sisi hatunanga Kenyan embassy in Vietnam. Sasa ilisemekana watu kutoka Thailand, yani Kenyan embassy ya Thailand ndio walienda kuangalia Nduta pale Vietnam. So walienda wakamwangalia, but guys, hatukupata ripoti kamili na hata hatujui kama ni ukweli ama ni uongo kama walienda. But guys, what I'm wishing for ni Nduta akuwe akunyongwa. And again guys, kwani nawauliza, who is perfect in this planet Earth? Again, kwa nini hao wa Vietnam wanyonge mtu ni kama wao they are perfect, like they don't even sin? Like they are clean. Are they God? Yes, alifanya makosa, lakini asinyongwe, akae jela miaka nenda rudi. And again, unajua nilikuwa naonelea aje? Nimesikia tu tufununu watu wakisema mama Nduta anaenda ama maybe anaweza enda. But mimi naomba sana kama inawezekana mama ya Nduta atengenezewe visa ya haraka, atengenezewe kila kitu, tumtafutie ticket, tuchange, alafu tumlipie. Akishapata visa atoke hapa moja kwa moja mpaka huko Vietnam, aende aangalie mtoto wake ako hai ama walishamnyonga, na kama walimnyonga watupee mwili tuzike pia. Na wacheni niwaambie, Wakenya wengi, actually 1200 Wakenya wako majuu, wako kwa jela, wamefungwa, wanagoja tu kuuliwa kwa sababu ya hizo madawa za kulevya. But nawauliza, nani huyu boss wa Nduta mwenye hata hataki kujulikana? Why is it that Nduta vile alipewa hiyo nini ajaze, alisema ana choose kukufa kuliko kuexpose mwenye alikuwa amemtuma? Does it mean ni mtu mkubwa ama kunaenda aje? And again guys, hizi pesa zenye alikuwa amelipwa za down payment ndio zilimseti ama ni nini? Alafu huyu John Njoroge ako wapi mpaka saa hii? Hakuna vile tunaweza pata, yaani mtu mwenye anajulikana ni yeye alipeleka Nduta Vietnam. Because it is alarming. Tutakuja tudanganywe danganywe hivi alafu hiyo story iishe. Na hizo dawa za kulevya zenye Nduta alikuwa amebeba ziko wapi? Walichukua wakazitupa, wakachoma, ama walieka kwa choo, ama waliuza, ziko wapi? I wish Nduta can come nimuulize amefanya hii kazi mara ngapi na kwa nini alikuwa anapitia Ethiopia, na ni je, ni ukweli vile wanasema ati alibadilishiwa bag akaambiwa sijui nini? Unajua hii story ina confuse juu sistake ndio anafanya hii kitu ikuwe refu. Juu inasemekana yeye alikuwa anasafirisha hizo mihadarati. On the other hand, inasemekana alipewa bag na mtu amshikie. Haya, remember ilisemekana alikuwa aende Saudi Arabia, ajulikani vile alifika huko. Utapata hapa kuna agent amehusika mwenye aliprocess vitu za Nduta. Na huyo agent hata ako hapa Kenya, ni vile tu ako very protected. Ako hapa Kenya. Ako hapa Kenya huyo agent.
So mnaona tufanye aje? Huyu mama ameteseka sana, na kama itawezekana aambiwe tu agoje mtoto wake, ama ni maiti atagoja, ama naongea vibaya guys. Aambiwe ukweli, si eti nani Musalia Mudavadi is in a position ya kwenda Vietnam lakini hata hana shughuli. Korir Sing'oei is in a position to travel all the way from Kenya to Vietnam, but hayuko huko. Alfred Mutua is very free to travel to that country, lakini is not even concerned. Ile kitu wanakuja kutudanganya ni kutuambia ati Uhuru alienda huko na ni uongo. Mara wanakuja wanatuambia sijui Korir Sing'oei ameongea na watu wa huko sijui nini. Aya, tunakuja tena tunaambiwa oh, Kenyan Embassy ya Thailand ilienda ikaongea na Nduta. Ai, vitu mingi tunaambiwa mpaka sisi wenyewe tunakuwa confused. Tunajiuliza tufuate nani? Yaani kurekodi tu Nduta akiwa tu hapo kwa jela ndio inawashinda, ama kumpiga tu picha watutumia at least tujue mtoto wetu anapumua. Lakini kama huyo Nduta hakunyongwa, yaani kama anatesekea huko, Yaani kama anatesekea huko juu ya mtu, may God punish that person. Nikiona vile mama ya Nduta analia usiku na mchana. He. Sasa hata hatujui kutaenda aje. Mutanyamaza alafu hiyo story itaisha hivyo. Ni nani huyu alikuwa boss wa Nduta ako protected hivyo? Mara nasikia hizi miadarati ni ma Nigeria wanauza hapa Kenya. Ai, mimi si hapo kwa ma Nigeria wacheni kuwaekelea. Hii biashara iko na hawa mapolitician. Na hata mnajua nani alikuwa ametumana hizi miadarati. Mnajua vizuri, acheni kujifanya. Yaani 27 million. We, na mimi hapa nasema nitatoa kazi hata ya 200 ya kufua nguo wapi nifulie mtu. Wa 27 million alafu unanipea only 100, not even 1 million. Lakini wasichana tujipende na tusikue wajinga kama Nduta. Unabeba kitu ya 27 million aje upewe 100? Hata wewe akili yako inafanya kazi kweli? Anyway, hayo yalikuwa maoni yangu. Tuendelee tu na kuomba, but sina mengi mimi guys. Bye bye.